Siku ya leo tutakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana sura wa 14, na baada ya hapo nitakueleza nafundisha kuhusu kitu gani. Biblia inasema hivi: baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, yaani wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyekuwa wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona. Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike godoro, jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Mstari wa 14, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu msikilizaji, leo tutajifunza habari zinazosema, je, wataka kuwa mzima? Je, wataka kuwa mzima? Biblia inasema kwamba kulikuwa na sherehe, na katika Yerusalemu kulikuwa na eneo, kuna birika, na lile birika lilikuwa na matao matano. Kulikuwa na matawi matano katika lile birika. Kwa hiyo kulikuwa kwenye yale matawi matano kuna wagonjwa wamejaa mle. Na wagonjwa wale wanaotajwa hapa ni wale ambao magonjwa yao yanashindikana hospitalini. Anasema kwamba kulikuwa na vipofu, kulikuwa na viwete, kulikuwa na waliopooza na wamejaa mle ndani. Sikia nikwambie, Yesu anajua mhitaji anapatikana maeneo gani. Yesu anafahamu shida wengi waliokuwepo pale. Yesu hakuwafuata wote, bali alimwendea mmoja wao aliyekuwepo pale ambaye alikuwa hana mtu wa kumpeleka amweke kwenye birika wakati maji yametibuliwa. Maana kuna muda ambao malaika alikuwa anashuka anakwenda kuyatibua maji katika lile birika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati malaika anashuka akitibua maji yanachemka, yule aliyekuwa wa kwanza kuingia ndiye yule ambaye alikuwa anaponywa ugonjwa wote uliokuwa umempata. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye atakuwa ameingia akiwa ni kiwete, basi ule ukiwete unaondoka. Kipofu, kipofu unaondoka. Yule aliyepooza, kupooza kunaondoka. Watu walikuwa wanaponywa kwa kuingizwa tu kwenye maji yaliyotibuliwa na malaika. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa naye hajiwezi na amekaa katika hali hiyo kwa muda wa miaka 38. Mungu anajua shida yako ni ya muda gani. Biblia inasema kwamba Yesu akamwendea yule aliyeteseka kwa muda huo wa miaka 38. Akamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Yeye kwa sababu hakujua anayeongea naye ni nani, anayeongea naye anaitwa nani, anayeongea naye ana mamlaka gani, hakujua kwamba huyu anayesema nami ni wa namna gani. Alikuwa hajawahi kuzisikia habari zake yeye anayeitwa Yesu Kristo Mnazareti. Alikuwa hajawahi kusikia habari zake yeye anayeitwa kwamba ni mwana wa Mungu aliye hai. Alikuwa hajawahi kuzisikia habari zake ya kwamba atazaliwa yeye ambaye hakutakuwa na muunganiko wa mbegu ya kiume na ya kike, atazaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Yeye ambaye uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Yeye ambaye mbingu zimemteua. Yeye ambaye amekubali kuja kutoa uhai wake kwa ajili ya wanadamu. Mtu huyu alikuwa hana habari za kutosha zinazomuhusu Yesu. Kwa hiyo wakati yuko pale alikuwa katika mazoea ya kwamba sina mtu wa kunitia birikani, Na ni kwa namna gani nitaweza kupona hapa siku moja kama wenzangu ambavyo wanawahi kuingia maji yanapotibuliwa? Sikia nikwambie, yuko mmoja anayejua hitaji lako, yuko mmoja anayejua shida ya maisha yako. Yesu akamwambia wataka kuwa mzima? Yeye akaanza kutoa sababu, yeye akaanza kutoa visingizio. Angelijua anayeongea naye ni Yesu Kristo, basi moja kwa moja angesema ndio Bwana, nataka kuwa mzima. Lakini yeye akaanza kutoa sababu. Akasema kwanza, sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Pili akasema mimi ninaposogea kuna mtu anashuka mbele yangu, ninajikuta ninashindwa mimi kuingia birikani. Sikia nikwambia, amekuja Yesu Kristo siku ya leo, yuko jirani na wewe hapo ulipo. Kila ambaye anasikia sauti hii, Yesu Kristo yuko jirani hapo ulipo. Uwe nyumbani kwako, uwe barabarani, Yesu Kristo anajua hitaji lako. Yesu Kristo anajua mapungufu yako. Yesu Kristo anajua udhaifu wako. Yesu Kristo anajua muda ambao umeteseka katika shida ulionayo. Na leo nimeleta majibu ya shida zako, ya kwamba upo uzima katika neno la Mungu, ya kwamba upo uzima katika neno la Mungu, ya kwamba upo uponyaji katika neno la Mungu, ya kwamba kupo kutembea tena katika neno la Mungu. Yesu aliposikia zile habari za yule mgonjwa, anasema ya kwamba hana mtu wa kumweka birikani, anasema ya kwamba kuna mtu anashuka mbele yake anamzuia. Yeye akamwambia simama, jitwike godoro lako uende. Huu sio wakati wa kuendelea kukaa hapa, ni wakati wa kutoka, usimame uende. Ni wakati wa kutembea sasa katika mwendo wa uzima, si wakati wa kutembea katika ufu, bali ni wakati wa kunyanyuka uende. Akamwambia simama, jitwike godoro lako uende. Sikia nikwambie, uliyekata tamaa, Bwana anasema simama sasa, inuka tena uanze mwendo. Sikia mtumishi mwenzangu uliyechoka, Bwana anasema simama sasa, jitwike ile huduma yako uanze kwenda na mwendo wa kitumishi. Sikia shemasi uliyekata tamaa, Bwana amenituma nikwambie ya kwamba ni wakati wa kutumika, majira ya kurudi kwake yamekaribia. Yeye anajua ya kwamba hayo yaliyokupata ni ya muda tu. Simama, jitwike godoro lako uende. Simama uwe na mwendo wa kitumishi sasa. Sikia mchungaji uliyekata tamaa, Bwana amenituma nikwambie ya kwamba ni majira ya kuwa na mwendo sasa, ni majira ya kusimama tena, ni majira ya kuinuka tena. Sikia kanisa, huu si wakati wa kulala, huu si wakati wa kujichanganya na mambo ya dunia, ni wakati wa kuelewa. Yesu Kristo anasema tusimame na twende katika mwendo wa kitumishi. Biblia inasema ya kwamba yule mgonjwa kwa lile neno la Yesu ya kwamba simama, jitwike godoro lako uende, lile neno likamwinua, likamtia nguvu, mifupa yake ikapata nguvu, nyama zake zikapata nguvu, mishipa yake ya fahamu ikapata nguvu, mizunguko ya damu ikafanyika sawasawa, akapata nguvu mwilini mwake, mawasiliano yakakaa vizuri, maana Yesu amesema, maana Yesu amesema. Neno la Yesu limebeba uzima, neno la Yesu limebeba kufunguliwa tena, neno la Yesu limebeba kuhuishwa tena, neno la Yesu limebeba uponyaji wako, neno la Yesu limebeba kufunguliwa tena, neno la Yesu limebeba mwendo mpya katika biashara yako, limebeba mwendo mpya katika ndoa yako. Si wakati wa migogoro kwenye ndoa, ni wakati wa kuwa na amani kwenye ndoa. Kipindi hiki kimekuja kwa uweza wa Mungu aliye hai. Sikia nikwambie, simama uende sasa katika jina la Yesu aliye hai. Wewe uliyechoka, simama uende sasa katika jina la Yesu aliye hai. Ni wakati wa Bwana kufanya maajabu katika maisha yako. Yule mtu akasimama akaanza kwenda. Alipoanza kwenda kwa neno la Bwana, akakutana na Wayahudi wauliza maswali, wakauliza yule aliyekuponya ni nani? Naye akawa hamjui, akasema simjui. Aliposema simjui, Wayahudi wakamwambia si halali kwako kuponywa siku hii ya Sabato, maana wao wameshika siku, lakini Mungu ameshika uzima. Maana wao wameshika sheria, lakini Mungu ameshika neema. Ni wakati wa neema. Mungu haponyi kwa sababu ni siku, Mungu anaponya kwa sababu amekuhurumia. Na leo ni siku ya kuhurumiwa na Bwana. Bwana atakuponya, nao watabaki na maswali. Bwana atafungua biashara yako, nao watabaki na maswali. Bwana atainua huduma yako tena, nao Watabaki na maswali. Bwana atainua uimbaji wako tena, nao watabaki na maswali. Bwana atakuinua katika kazi, nao watabaki na maswali. Natangaza uweza wa Bwana uko malangoni mwako siku ya leo, katika jina la Yesu aliye hai. Tunatamka uzima katika biashara yako, tunatamka uzima katika maisha yako ya rohoni, tunatamka uzima katika mwendo wako wa kitumishi, tunatamka uzima katika familia yako. Ndoa yako iwe na amani, ndoa yako iwe na furaha, uzao wako ufunguliwe. Watoto ambao wamekuwa na akili nzito, Bwana aziponye usiku huu, uweze kwenda na mwendo wa kufurahi mbele za Bwana. Yeye aliyekuja ni mponyaji, yeye aliyekuja ni mwenye huruma, yeye anajua mateso yako yamekuwa ya muda gani, na yeye anamaliza mateso yako pasipo muda mrefu. Sikia nikwambie, watu hawa waliopooza wangeingizwa kufanyiwa operesheni, wangekaa masaa 72, wangemaliza siku 3, lakini Yesu alitamka tu neno, mtu aliyepooza akasimama, akabeba godoro lake, safari ikaanza. Liko tumaini tena katika siku hizi za mwisho, liko tumaini tena kwa ajili yako mama, liko tumaini tena kwa ajili yako baba. Natangaza uweza wa Bwana uko malangoni mwako, hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Yesu amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Yeye ameleta uzima wa sasa na ameleta uzima wa baadaye. Bila kumwamini Yesu huwezi kupata uzima wa baadaye. Bwana amekuja atuponye kwa neno lake. Bwana amekuja tuwe wazima kwa neno lake. Hakuna sababu ya kukimbilia mafuta, hakuna sababu ya kukimbilia maji, hakuna sababu ya kukimbilia chumvi, hakuna sababu ya kukimbilia udongo. Yesu amekuja, anatuponya kwa uweza wa neno lake, anatufungua kwa uweza wa neno lake. Yesu ndiye mkuu. Yesu hajawahi kushindwa. Yesu ni Alfa na Omega. Yeye ametenda mambo makuu hata kabla ya sisi kujua. Yeye amekuwepo kama stadi wa kazi. Wakati Mungu anaumba dunia, Biblia inasema alikuwepo kama stadi wa kazi. Aliposema na iwe nuru, stadi wa kazi akaiumba nuru, nuru ikaonekana duniani. Aliposema maji na yajitenge kuwe na ardhi, mwana yule stadi wa kazi akayatenga maji, akaweka bahari, akaweka mito na maziwa, kukawa na ardhi. Uumbaji wote unafanyika siku 6. Mungu anafanya ule uumbaji ni kwa ajili ya kumtengenezea mwanadamu. Mungu alikwisha kuwa na image ya mwanadamu katika fahamu zake, maana yeye anao ufahamu wote. Alikuwa anakuandalia wewe mazingira mazuri ili uishi mahali salama hapa duniani. Achana na wanasayansi wanaohangaika kwenda mwezini sasa. Mungu alikwisha chagua dunia ndio mahali salama pa kumweka mwanadamu. Alikuwa anakuandalia makazi kabla ya wewe kutokea duniani. Ndipo siku ya 8, siku ya 7 Mungu akapumzika. Siku ya 8 ikaanza kazi ya uumbaji wa mwanadamu. Mwanadamu akaumbwa kwa uweza wa Bwana. Mwanadamu ndiye kiumbe pekee ambaye aliguswa na mkono wa Mungu, maana Mungu alifinyanga tope, akafinyanga akamuumba mwanadamu kwa mfano na kwa sura yake. Mwanadamu ndiye kiumbe pekee ambaye alipuliziwa pumzi ya uhai na Mungu mwenyewe. Mungu ni wa ajabu katika maisha yetu. Yeye ndiye Bwana, tulielewe jina lake ya kwamba lina nguvu. Yeye anaweza kuokoa, yeye anaweza kuponya, yeye anaweza kufungua. Yeye ni Bwana anayekuthamini wewe, ni wa thamani sana. Kubali leo Yesu, mwamini leo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mtu huyu mgonjwa akakutwa hekaluni, maana ameponywa na Yesu Kristo. Alipomkuta hekaluni akamwambia, tazama umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Hakuna habari kama alirudia tena kwenye dhambi, maana waandishi walikuwa wanafuatilia mambo nyakati zile. Kama angerudi kwenye dhambi, tungesikia habari zake na yale mabaya yangempata. Kwa hiyo huyu alipompokea Yesu alisonga mbele, aliendelea kuonekana amesimama, anakwenda zake, amesimama Anakwenda zake. Na wewe mtu wa Mungu uonekane umesimama, unakwenda na Yesu, umesimama unakwenda na Bwana, umesimama unakwenda na Roho Mtakatifu, umesimama unakwenda na wingu ambalo Bwana ameliacha kwako. Kama ni mwalimu, onekana umesimama na unaendelea na ualimu. Kama ni mwinjilisti, onekana umesimama na unaendelea na uinjilisti. Kama wewe ni mchungaji, onekana umesimama na unaendelea na uchungaji. Ukisema kusimama, maana yake hujatoka nje ya neno la Mungu, maana yake hujaziacha zile njia za Bwana, maana yake hujaenda kwenye njia ya wakosaji. Wewe unakwenda katika uaminifu kama ambavyo Bwana anataka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamtukuza Bwana atendaye maajabu, tunamtukuza Bwana atendaye mambo makuu, tunamtukuza Bwana ambaye hajawahi kushindwa. Yeye yupo kazini. Na majira haya ninapoongea na wewe, nataka nikwambie Yesu Kristo yuko hapo jirani yako, yuko hapo jirani yako, yuko hapo jirani yako. Sikia nikwambie, siku moja ndugu mmoja akapelekwa, akafunguliwa kesi ya uongo, wakatengenezwa mashahidi wa uongo, akapelekwa mahakamani kule Moshi. Alipopelekwa mahakamani, basi kesi ikasomwa, akapangiwa tarehe tena ya kuja kusikiliza ile kesi. Akanipigia simu, akanieleza hali ilivyokuwa, na mashahidi wa uongo wamekwisha kupewa hela na anawajua. Nikamwambia hapo hapo ulipo sasa hivi, sikiliza, shika simu yako vizuri, nitalitia jina la Bwana. Mashahidi tunawapoteza, hawatafika mahakamani, na kesi tunaifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila uongo tunauondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Yule ndugu nikamwambia awe na imani, akaweka imani. Nikalitia jina la Bwana. Nilipolitia jina la Bwana, nguvu ya Bwana ikashuka, akasikia nywele zake zinasisimka, akasikia midomo yake inacheza. Roho Mtakatifu akakamata midomo yake, wingu la Bwana liliachiliwa juu yake, akasikia mwili kama unakufa ganzi. Pale ninasema ameni, anashindwa kuitikia, akaitikia kwa sauti ya chini sana. Baadaye nikasema nini kimetokea? Akanihadisia. Nikasema subiria mkono wa Bwana, utayaona maajabu. Zikaanza kusomwa zile tarehe, kila akienda mahakamani mashahidi hawapo, kila akienda mahakamani mashahidi hawapo. Na ile kesi ilikuwa ni kesi imeshikiliwa na mamlaka kubwa. Sikia nikwambie, Bwana hashindwi na jambo lolote. Mashahidi walipotea na hela wamekula na hawakufika mahakamani. Kesi ikafungwa, akawa huru mpaka sasa. Nikamwambia nenda madhabahuni katoe sadaka ya shukurani, maana Bwana anatenda na kutia moyo kwamba kupitia sauti hapo hapo ulipo, sauti inakuponya hapo hapo ulipo, weza wa Bwana unakutembelea hapo hapo ulipo. Bwana atafanya mpenyo. Yule mtu unaona anashuka mbele yako, Bwana atamuondoa. Wakati Yesu anamwambia simama uende, maana ni Yesu amesema. Yule mgonjwa alipoanza kwenda hakuona tena mtu mbele yake, maana ni Yesu amesema. Alianza kwenda, alianza kwenda mpaka akakutana na maswali ya Wayahudi, lakini Bwana alikuwa pamoja naye, maana lile neno la Bwana linaachilia nguvu ya pekee inatembea na wewe. Mungu akisema upite utapita. Mungu akisema no itakuwa no. Mungu akisema upate utapata. Hakuna mwanadamu ataweza kukuzuia. Pendwa msikilizaji, Bwana akubariki sana. Najua kwamba umesikia neno hili, ndio tunaanza na kipindi hiki kitaendelea kukujia kila siku ya Jumapili. Sasa leo fanya maamuzi, wewe ambaye hujampokea Yesu, fanya maamuzi leo ya kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi nimemwamini Yesu tangu nikiwa darasa la 7. Nikaenda shule za sekondari, O-level, advance, na nikaenda chuoni, nikasoma Muhimbili pale, na mpaka sasa Bwana amenisaidia, nipo kazini, nipo hospitali ya Ifisi, lakini nimekuletea habari njema za Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza habari hizi, ni habari salama kwako. Ni habari ambazo nina uhakika nazo, zina uwezo wa kukutoa mahali umefungwa. Ni habari ambazo tunapozinena, nimemwona Bwana akiwaponya watu wenye mauvimbe, nimemwona Bwana akiwafungua watu.
Wakati huu kabla sijakuombea, naomba kwanza ufuatishe maneno haya, wewe ambaye umekuwa tayari kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lipo tumaini tena. Yesu ataisikia sala hii na ataliandika jina lako katika kitabu cha uzima, na mara baada ya maombi haya utakuwa sasa ni mwana wa Mungu. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia habari zako. Wewe Bwana unayajua mateso yangu bila hata mimi kukueleza, kama vile uliyajua ya yule mgonjwa katika bilika pale Yerusalemu. Nami Bwana niko mbele zako, naomba unisamehe, uandike jina langu katika kitabu cha uzima, ulifute jina langu katika kitabu cha mauti. Asante Yesu kwa kuniokoa. E Mungu Baba, ninaomba ingia ndani mwangu, unitawale kabisa, niwe mwana wako, uweke makao ndani mwangu katika jina la Yesu aliye hai. Na kuhitaji Roho Mtakatifu uingie ndani mwangu, niongoze tangu sasa. Mimi ni mwana wa Mungu. Asante Yesu kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Amen. Sasa tulia hapo ulipo. Wewe unayeumwa, sasa gusa pale panapouma. Gusa pale panapouma. Umekaa jirani na bubu, umekaa jirani na kiwete. Sikia nikwambie, Mungu anaponya. Nilimwona Bwana akiwafungua viwete na viziwi nikiwa kule pwani wakati nahubiri mkutano wa Injili, na wewe utafunguliwa. Wengine walifunguliwa bila kuwekewa mikono pale madhabahuni, lakini Bwana alisikia sauti kwenye maiki akawafungua kule walikokuwa. Na wewe naachilia uwezo wa Bwana pale ulipo sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu, gusa redio yako hiyo, shika simu yako vizuri. Katika jina la Yesu, namweka msikilizaji mbele zako na ndugu huyu ambaye ameliamini jina lako usiku huu. Naomba katika jina la Yesu, weza wako Bwana ukamguse kama ambavyo amegusa kifaa chake anachosikia sauti hii. Kwa jina la Yesu, naachilia uponyaji juu yake, naachilia nguvu ya uzima katika mwili wake, toka utosi hata uwayo. Kila ugonjwa alioshika uondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Mapepo na majini muondoke sasa. Hii ni sauti itokayo juu katika jina la Yesu. Ewe pepo mchafu toka, mwache. Ewe jini ondoka kwa jina la Yesu. Mizimu toka kwa jina la Yesu. Una nafasi ndani ya mtu huyu. Naachilia moto wa damu ya Yesu toka utosi hata uwayo. Naachilia uponyaji wa kimungu katika jina la Yesu aliye hai. Mifupa yake ipate nguvu, mwili wake upokee uponyaji wote kwa jina la Yesu aliye hai. Uvimbe sikia yayuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakushukuru, asante kwa kuwa umetusikia, asante kwa kuwa umeponya. Naomba msikilizaji huyu ukamlinde usiku wa leo Bwana, ukamtetee, ukampiganie katika jina la Yesu. Giza lisiwe na mamlaka kwake kwa jina la Yesu. Msikilizaji, naomba uchukue namba yangu ya simu. Sasa umeokoka na Bwana amekuponya. Chukua namba yangu ya simu kwa ajili ya mawasiliano kama utahitaji maswali na majibu. Namba 0753 240 405, 0753 24 04 05. Hiyo ndiyo namba yangu. Ukinipigia hapo utanipata 0753 240 405. Bwana akubariki sana. Amen.